Hivi unajua ulichokiamua kweli wewe?
Sihitaji ruhusa ya mtu kuamua. Si unanielewa? Hii nyumba ni ya kwetu. Baba na watoto wake Chiku na Hamadi wanachukua kodi ile kule ya Temeke. Sisi wengine?
Yaani wewe na shemeji yako China, akili zenu moja. Kia Mungu nakwambia. Sasa wewe nyumba ulichangia tofali au mchanga?
Mimi kama kaka mkubwa lazima nifanye maamuzi yatakayomnusuru mzee.
Mimi kama kaka mkubwa lazima nifanye maamuzi ya kumnusuru mzee kupata pato la ziada.
Kutengeneza pato la ziada.
Lazima nifanye maamuzi ya kumnusuru mzee kupata pato la ziada nje na 70,000 ya pension pamoja na kodi ya nyumba ya Temeke.
Ni yeye kuamua sasa. Vipi muamulie? Eh? Na hiyo hela umeitia kibindoni. Uwe mbinafsi we baba. Mbinafsi mno.
Umesikia pale kliniki kuhusu siku zako?
Umesikia pale kliniki kuhusu tarehe zako za mwisho za kujifungua? Lazima tuandae begi lenye korokoro kibao la kujifungulia.
Fanya kazi wewe. Tafuta hela wewe. Vipi nikijifungua, eh? Huyu mtoto ataishi kwa hivi bila uchwala ambavyo tutategemea banda hili la baba?
Tutavuka mto tukifika.
Unamaanisha nini?
Tusiharakishe mambo. Vitu vya baadaye vitajisumbukia wenyewe.
Sasa unanuka unaenda? Ha? Sio kweli bwana. Hebu nipe hela mimi nikachemshe, nikanunue nyama nichemshe visupu. Huyu mtoto wako kwa mijugu mawe jamani.
Jamani. Zile nyama zote tulizoiba kwa kwenye harusi ya Veli hazija kutosha tu. Jamani, si tuliiba wote lakini.
Ah, Kobisi sio kweli. Yaani ugobanye mihela yote. Eh? Wewe ushinde tamiki kulipa macho kuona. Hebu nipe bwana wewe. Nipe bwana. Nini lakini Kobisi? Nipe bwana.
Shida bwana.
Naomba.
Subiri basi, subiri. Subiri kwanza mzee Kikala aje.
Nisubiri nini?
Sawa, subiri mzee Kikala aje, akishakuja sasa tutajibu wote maswali kuhusu hizo hela, sawa?
Ah, bwana nipe. Ah, sawa lakini bwana nipe.
Shida shida, subiri basi bwana.
Nipe bwana.
Shida bwana, usifanye hivyo bwana.
Kobisi. Nipe.
Usifanye hivyo.
Sio vizuri, nipe, nipe mwanangu.
Sio, usifanye bwana kule shida kweli, mimi nakwambia usifanye.
Nigaie.
Usifanye bwana.
Bwana.
Basi.